Aya, barabara kabisa. Jina langu ni Hussein Murangiriguyo. Mimi ni mtangazaji kwa lugha ya Kiswahili katika kituo hiki cha Radio Baliti ambacho kinapatikana katika gatuzi hili la Isiolo, na mimi huwa nafanya kipindi cha Mawimbi ya Macheo kuanzia saa 12 asubuhi hadi mwendo wa saa 4 kila siku ya Jumatatu, kuanzia Jumatatu hadi siku ya Alhamisi. Na siku ya leo ningependa kuweza kuzungumzia umuhimu wa kuweza kuhusisha redio kama hii ya jamii, kwa sababu hii ni redio ya jamii na tunazungumza masuala ambayo yanahusiana na jamii na umuhimu wa kuweza kutumia redio kuweza kuhamasisha wakazi na jamii kwa ujumla kuhusiana na madhara ya ukeketaji ni kwamba ni jambo ambalo linafaa, ni jambo ambalo linapaswa kuweza kupatiwa kipaumbele, kwa sababu wasikilizaji wengi wanasikiliza kituo hiki na wanapata elimu, wanapata uhamasisho kutoka kwa washikadau mbalimbali. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu nasema kwamba vituo kama vya redio zote ambazo ni za jamii ni vizuri ziweze kupatiwa kipaumbele, kuweza kuwapatia washikadau mbalimbali kuweza kuzungumzia masuala haya kinagaubaga ili kuweza kuwafaidi jamii na kuweza kuwafikia wakazi ambao wanaishi kule mashinani. Kwa hivyo ni jambo nzuri tena zaidi, ni muhimu sana kuliko kutumia televisheni. Ni muhimu sana kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, kama vile Twitter, kwa sababu wengi hawawezi kumudu ama hawawezi kuafford simu hizi za kisasa, hawawezi kuafford televisheni. Kwa hivyo ni vizuri sasa hivi kila mmoja anaweza kutumia redio, kila mmoja sasa hivi simu zake ziko na redio. Kwa hivyo ni vizuri redio iko na muhimu sana kuweza kutumika kuweza kupitisha ujumbe kuhusiana na madhara ya FGM na madhara ya ukeketaji na madhara ya dhuluma za kijinsia. Kwanza wanaume wanapaswa kuweza kuhusishwa kwa sababu hao ndio kichwa pale nyumbani, na vile vile wanafaa vile vile kuwa katika mstari wa mbele kuweza kupigana na jambo hili, si kuachia kina mama peke yao. Vile vile huyu mtoto ambaye pengine mtoto wa kike, vile vile baba ama huyu mzee aliweza kuchangia huyu mtoto kuweza kupatikana. Kwa hivyo mimi nasema kwamba wanaume vile vile wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele, wasibaki nyuma. Wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele kuweza kupigana na kuhakikisha kwamba wana katika mstari wa mbele kupigana na kuweza kuhamasisha kuhusiana na madhara ya ukeketaji.